Karibu katika habari za kimataifa jioni ya leo, na tuanzie na Sudani Kusini. Umoja wa Mataifa umelaani vikali mauaji ya wafanyakazi sita wa kutoa misaada nchini Sudani Kusini. Miongoni mwa waliouawa ni raia watatu kutoka Kenya na watatu kutoka Sudani Kusini ambao walitekwa siku ya Jumamosi walipokuwa wakisafiri kutoka mji mkuu wa Juba kwenda mjini Pibor. Hili ni tukio la tatu la aina hiyo ndani ya mwezi mmoja, likiwa limepoteza maisha ya watu wengi tokea kuanza kwa mgogoro huo mnamo mwaka 2013. Mkuu wa mashirika ya kibinadamu nchini Sudani Kusini, Eugene Owusu, ameelezea mauaji hayo kama uhalifu wa kutisha. Wafanyakazi wapatao 12 wa mashirika ya kutoa misaada wameuawa mwaka huu, wakati huu ambapo wanajaribu kuelekea sehemu ambazo umaskini ni mkubwa kutokana na vita.
Ice FM.
Nchini Korea Kusini ni kwamba waendesha mashtaka wamesema wataomba idhini ya kumkamata aliyekuwa rais wa taifa hilo Park Geun-hye kwa mchango wake katika kashfa ya ulaji rushwa nchini humo. Alipoteza kinga ya urais dhidi ya kufunguliwa mashtaka ya mapema mwezi huu na akaondolewa rasmi madarakani baada ya mahakama ya kikatiba kudumisha uamuzi wa bunge wa kumng'oa madarakani. Bi Park anatumia kumruhusu rafiki yake wa karibu Choi Soon-sil kudai pesa kwa lazima kutoka kwa kampuni kubwa. Bi Park amekanusha madai hayo. Rais huyo wa zamani aliomba radhi kwa umma wiki iliyopita kabla ya kuhojiwa na maafisa wa mashtaka kwa saa 14. Waendesha mashtaka wamesema Jumatatu kwamba wameamua kwamba ni vyema kwa kufuata sheria na maadili nchini humo kuomba kibali cha kumkamata. Bi Choi anatumia uhusiano wake na rais huyo kushinikiza kampuni kutoa mamilioni ya dola kama mchango wa nyakafu za kusaidia jamii ambazo alikuwa anazisimamia.
Ice FM.
Nchini Urusi ni kwamba Urusi imezungumzia maandamano makubwa yaliyoshuhudiwa siku ya Jumapili kwa kulaumu upinzani kwa kuvunja sheria na kusababisha ghasia. Vijana walilipwa kushiriki maandamano hayo kwa mujibu wa msemaji wa rais, lakini ameongeza kuwa mjumbe kutoka kwa maandamano hayo yanaambatana na sheria utasikilizwa hapo baadaye. Kiongozi wa upinzani nchini Urusi Alexei Navalny, ambaye ni mmoja wa mamia ya watu waliokamatwa, alifikishwa mahakamani hii leo, alirejea shutuma za ufisadi dhidi ya waziri mkuu Dmitry Medvedev. Madai hayo ndiyo yalisababisha maandamano ya siku ya Jumapili yaliyofutia maelfu ya watu kote nchini humo, ikiwemo miji ya St Petersburg, Lipetsk, Tomsk na miji mingine ukiwemo mji mkuu wa Moscow. Takriban watu 500 waliweza kukamatwa kutokana na kashfa hiyo.
Ice FM.
Nchini Marekani kwamba mtu mmoja ameuawa na wengine 14 kujeruhiwa kufuatia ufuatiliaji wa risasi kwenye klabu ya usiku Guigang, jimbo la Ohio. Takriban watu wawili waliokuwa na silaha walitekeleza shambulizi hilo kwa mujibu wa polisi. Watu kadhaa walipata majeraha mabaya. Kapteni wa jeshi la polisi Kimberly Williams amesema kuwa polisi hawana taarifa kuhusiana na washambuliaji hao hadi wakati huu. Kile kilichosababisha kutokea ufuatiliaji huo bado hakijajulikana. Ufyatuliaji huo wa risasi ulitokea saa 11 wakati mamia ya watu walipokuwa eneo hilo. Kisa hicho kimetokea chini ya mwaka baada ya Omar Mateen kufyatua risasi kwenye klabu ya wapenzi wa jinsia moja mjini Orlando huko Florida nchini Marekani. Mateen aliwaua watu 49 katika kisa kibaya zaidi cha ufyatuaji wa risasi katika historia ya taifa la Marekani. Na tuhitimishe habari za kimataifa jioni ya leo kwa kuangazia katika michezo. Uholanzi imemtimua kocha wa timu yake ya taifa Danny Blind baada ya kudumu kwa takriban miaka miwili. Hii inafuatia kichapo cha magoli 2-0 dhidi ya Bulgaria siku ya Jumamosi na kuacha Uholanzi katika nafasi ya 4 kwenye mbio za kufuzu kushiriki kombe la dunia. Blind mwenye miaka 55 alichukua nafasi hiyo kutoka kwa Guus Hiddink mwaka 2015, huku ikishuhudiwa kikosi chake kishindwa kufuzu fainali za michuano ya Ulaya mwaka jana. Chama cha soka nchini Uholanzi kimesema kuwa ameiacha timu hiyo katika wakati mgumu kufuzu kucheza kombe la dunia nchini Urusi. Freddy Grim ametolewa kwa kuwa kocha wa mpito na atakiongoza kikosi hicho kwa siku ya Jumanne dhidi ya timu ya taifa ya Ufaransa. Na huko nchini Uingereza, mabingwa watetezi wa kombe la FA la wanawake nchini Uingereza, kina dada wa Arsenal wametupwa nje ya michuano ya mwaka huu. Hii ni baada ya kuchapwa 1-0 na kina dada wa Birmingham City katika hatua ya robo fainali. Bao la Birmingham lilifungwa na Marisa Fields kunako dakika ya 77 ya mchezo.
Ice FM.
Naam, na huu ndio mwisho wa habari za kimataifa jioni ya leo. Endelea kusikiliza Power Drive. Songa Jmo mwendo tu.